Sasa hiki chuo kama mlivyoniambia ni kwa ajili ya mkakati wa kuzalisha wataalamu wazuri, wataalamu waliobobea kwa ajili ya kuhudumia sekta ya umeme nchini. Na kwa maelezo yenu ni kwamba hiki chuo kitakuwa ni Center of Excellence East and Central.
Ni kweli.
Si ndio?
Ndio.
Jitahidi kutumia ofisi zetu pale ambapo mnaona mnahitaji msaada, mnahitaji intervention ya serikali, na hasa kwenye maeneo yanayohusiana na uvamizi wa eneo lenu.
Asante sana mkuu.
Lakini haraka sana niombe, tafuta hati muipate kama hamjaipata. Kama haijapatikana, naomba niwape muda miezi 3 mwe mmefuatilia na kupata, wapime eneo hili, lakini pia mpate hati. Naomba sana DC, kama ni issue, kama mkurugenzi anahitajika kuhusika kwenye upimaji wa eneo, wafanye haraka kwa kuhusisha Wizara ya Ardhi ili hati itoke mapema, wajue mipaka yao iko wapi.
Asante mkuu. Baada ya kulianzia hiyo center, maana ni kwamba nia hasa kubwa ni kwamba tuzalishe watumishi ambao watafanya kazi kwenye lile bwawa la Mwalimu Nyerere ambao ni mradi mkakati wa nchi. Ndio kazi kubwa tulionayo, na tuliambiwa tuje kukaa eneo hili kwa sababu tu ya uwepo wa maji, maana Tanzania bado inahitaji sana umeme wa maji. Ndio maana tukaambiwa ikalazimika kwamba hicho kituo cha mahiri kifanyike kiwe hapa eneo hili.
Na hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi ushaanza kutekelezwa, capacity building ishaanza kufanyika, lakini vile vile na mikakati yote ya kuanza kujenga ishakamilika. Tunavyoongea tumeshapata mshauri elekezi ambaye yuko kazini toka mwaka jana mwezi wa 12, na tunategemea mpaka kufika mwezi wa 5 atakuwa ameshakamilisha kazi yake kabisa. Lakini stage ambayo yupo saizi, ikifika mwishoni mwa mwezi wa 3 atakuwa ameshamaliza kufanya tunasema draft design, ambapo ataileta sasa michoro kwa ajili ya majengo na maabara na workshops ambazo zinaenda kujengwa. Lakini katika design ambayo inaendelea saizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna design kwa ajili ya mabweni ya kutosha wanafunzi 600 katika awamu ya kwanza. Kuna design ya workshops tatu kubwa ambazo ni ya mechanical, ya electrical na ya uhandisi ujenzi and civil engineering. Kuna design kwa ajili ya madarasa ya kisasa tunasema smart classrooms. Kuna design kwa ajili ya maktaba ya kisasa, kuna design kwa ajili ya vyumba vya mihadhara tunasema seminar rooms na lecture theaters. Lakini vile vile kuna jengo la utawala ambayo tutachukua ofisi kadhaa, kuna kantini ya wanafunzi na kantini ya staff.